Asante, nitakwenda kumjibu Mheshimiwa Asambwa Huseni kama vile mteteaji wa AFC na M23. Ndugu yangu mpendwa Asambwa Huseni na wanaonisikiliza Wakongomani wote, majibu yangu ni kama haya. Tuombe Mungu sana sote atusaidie hii saini ambapo ilikwenda kuwekwa huko Amerika iheshimiwe, iheshimishwe na watu wote, iheshimishwe na Wakongomani na iheshimishwe na wavamizi wa nchi yetu na iheshimishwe na magaidi kama nyinyi watu wa AFC na M23. Isipoheshimishwa, hapo ndio utaona sasa makali ya William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, komanda force numero 1. Hatutasema na kinwa, lakini utaona kwa matendo. Hatutasema kwa kinwa, ila mtaona kwa matendo. Tuombe Mungu tu afanye maajabu, ila tujue ya kwamba Mheshimiwa Asambwa Hussein na Wakongomani wote, ushindi ni wetu sisi Wakongomani. Saini zilizokwenda kuwekwa huko Marekani kati ya Congo, Rwanda na Amerika ikiheshimishwa ni faida ya sisi Wakongomani, na ikiwa kama nyinyi wa AFC na M23 hamutaheshimisha mikataba hiyo, ushindi utakuwa tu wa Wakongomani kwa njia ya mapambano. Hilo na kuhakikishia, andika leo ni siku ya saba tariki 29 mwezi wa sita 2025, na alisema na utaliona na macho yako. Nakushukuru mara tena na tunakufuata kwa makini, ila Mungu akusaidie sana, Mungu akusaidie sana. Hatuna maombi mabaya juu yako, ila matokeo utayaona wewe mwenyewe. Huyu Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, memba maono, komanda force numero 1, uliomjua wewe kama ndugu yako na uliomjua ule kama alikuwa wa mile kombe, haiko sasa huyu tena William Amuri Yakutumba, mkombozi visionnaire, mbeba maono, komanda force wa 2025 na anayekuwa na makao yake makuu hapa Uvira, sio ule mheshimiwa uliomuona kule Fizi akiwa porini, hapana. Lakini nakwambia rafiki yangu na ndugu yangu, utaona na macho yako. Hii nakuhakikishia, utaona na macho yako. Usiolijua ni usiku wa giza.